Kuhusiana na swala la afya ni kwamba wataalamu wa afya nchini wameonya kuhusu ongezeko la hatari ya vifo vinavyotokana na saratani ya matiti kwa wanaume. Ni hali ambayo mara nyingi hupuuzwa kutokana na dhana mbaya kuhusu saratani ya matiti kwa wanaume pamoja na unyanyapaa.
Madaktari katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta wameeleza kuwa ingawa visa vya saratani ya matiti kwa wanaume ni 1% kote nchini, hospitali hiyo imerekodi kiwango cha juu cha 5%.
We are higher compared to the global standards. And this global standard is not only applying to men. We are also seeing our women, they are mostly young at the age of 45 and below.
Ongezeko la visa vya saratani na mitindo ya maisha kama vile uvutaji sigara na unywaji wa pombe vinadaiwa kuchangia pakubwa katika ongezeko hilo. Hata hivyo, imebainika kuwa ingawa visa vingi vya saratani vina asili ya kurithi, mabadiliko ya mitindo kwa maisha kama vile lishe bora, mazoezi na uchunguzi wa mapema vinaweza kupunguza hatari ya maambukizi.
Smoking interferes with the endocrine system in the body and therefore will also interfere with, because mainly majority of the breast cancer are driven by endocrine, that is estrogen. So if you interfere with those mechanisms, then you will increase the chances of getting that breast cancer.
Wataalamu hao wamezungumza katika mkutano wa kitaifa wa matibabu ya saratani ya matiti uliofanyika katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kama sehemu ya shughuli za mwezi wa uhamasishaji kuhusu ugonjwa wa saratani ya matiti.
Today our specialists discussing what are the cutting edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country.
Saratani ya matiti inaendelea kuwa changamoto kubwa ya kiafya nchini, na wataalamu wanasisitiza kuwa hatua ya mapema ya mabadiliko ya maisha ni hatua muhimu katika kupambana nayo kwa wanawake na wanaume.
Na tukiachana na hayo, kwingineko.